Rehma ambaye ameweza kuniwezesha mimi na wewe kuweza kuwa salama siku ya leo, ambapo tunapata fursa nyingine ya kuweza kuelezana mengine ambayo tunayafahamu na yenye nia njema, yenye tija nzuri. Tunapozungumza tija nzuri, kwamba jambo lenye faida kwako na kwangu, lenye faida kwako na kwangu. Lakini nitumie fursa hii kuombea ndugu zetu waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, na sisi Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema, na rais wetu aendelee kumuimarisha, aendelee kumsimamisha, na viongozi wetu wa dini Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia kwa ajili ya kuweza kutuongoza sisi wanadamu. Nitumie fursa hii sasa kwenda kuzungumzia mambo makubwa ambayo anayafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitakwenda kuwazungumzia watu wachache ambao wanajaribu kumfelisha rais wetu, lakini kwamba wameshashindwa, ndio maana wanaamua kujitokeza. Haya yote tutaweza kuyagusa. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana nini maana ya uongozi. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana katika kuelimishana, lakini wengi wenu mmekuwa mkinitusi, baadhi yenu sio wote, mmekuwa mkinitusi, mkinitukana, mkiniona mimi sio mtu. Lakini mimi ninachokizungumza sizungumzi unafiki, ninazungumza ninachokiamini mimi ndani ya nafsi yangu kabisa, ninachokiamini mimi. Kwa hiyo wewe unanitizama ambaye binafsi unachukizwa tu na uongozi wa Daktari Samia, unachukizwa tu, mimi sikulazimishi upende. Sisi tunaupenda, tuache tumpende rais wetu. Sisi tunamkubali rais wetu, tuache tumkubali rais wetu. Ushanifahamu? Kwa sababu binadamu hana shukrani. Ya asili ya binadamu, baadhi yao sio wote, hawana shukrani, kwa sababu wengine wanamchukia Mungu aliyewaumba. Kwa mimi siwezi kushangaa rais wetu kuchukiwa na watu wachache. Sisi wengi tutaendelea kumpenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ninapozungumza sizungumzi kwa niaba ya kuweza kukuumiza, ninazungumza kile ninachokiona na kazi kubwa anayoifanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiniita chawa sawa, ukiniita chochote sawa, ili mradi ninachokizungumza naamini mbele ya Mungu wangu sikosei. Ninazungumza kile ninachokielewa mimi, si kile ambacho unachokielewa wewe. Ninachokielewa mimi ndicho ninachokizungumza juu ya rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, aliyefanya kazi kubwa sana kwenye taifa letu. Jamani, kumekuwa na mambo mengi sana. Tumeona mama anafanya mambo makubwa sana, rais wetu anafanya mambo makubwa sana ambayo mpaka sasa Watanzania wote tumeweza kunyosha mikono juu na kumpongeza. Ndio maana tukaamua kunyanyua mkono juu tukasema mitano tena. Tunapozungumza mitano tena ni kwa sababu tumeona kwa muda mchache, muda wa miaka 4 ambao amekaa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona ni namna gani serikali alivyoisuka, serikali isiyokuwa na chuki baina ya watu na watu, serikali yenye upendo na kila mmoja. Leo sisikii kauli ya vyuma vimekaza, sisikii kabisa leo. Leo kila mtu anajitafutia riziki yake kwa upande wake. Ushanifahamu? Kila mtu anajitafutia riziki yake kwa upande wake. Kwa ninapozungumza hivi nina maana kuu moja kwamba rais wetu amefanya kazi na anafanya kazi. Tuna deni la kumlipa, kumpa mitano mengine ili tumuongezee tena majukumu mengine. Tunaposema mitano tena, na maana tunamtwisha tena mzigo wa kutuhudumia sisi wa Tanzania, na tuko tayari na mwenyewe yuko tayari kutuhudumia sisi wa Tanzania. Ndio maana tunamwambia mitano tena, kwa sababu minne hii aliyoitumia ameitendea haki. Kwa tuna imani naye kwa 100% kwamba rais wetu atakwenda kututekelezea makubwa zaidi. Ndio maana tunasema mitano tena, na maana tunakwenda kumpa mzigo mwingine ili maisha yaweze kuendelea wepesi katika fomula za kimaisha uweze kupatikana. Jamani, asilimia kubwa watu wanaopiga kelele kuhusu uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ni watu wanyonyaji, ndio wanaopiga kelele kuhusu uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanyonyaji ndio wanaopiga kelele, wanyonyaji ndio wanaowekeza kwa kina Polepole, wanyonyaji ndio wanaowekeza katika kwa kina Gwajima. Wanyonyaji ndio wanawekeza kwa kina Gwajima, wanawekeza kwa kina Polepole, ili mradi tu kwa kina Chadema, watu wa Chadema, ina maana kina Tundu Lissu, ili mradi tu waivuruge nchi yetu, waendelee kunyonya vizuri ile mirija yao. Tukifuatilia katika nchi nyingi ambazo zilivurugika amani, wengi tumekuwa mashahidi waliotumika kuvuruga amani na nchi zile zikasimama kwenye vita, si watu kutoka nje, ila kuna baadhi ni watu wa nchi husika. Si mnanielewa? Watu waliotumika kulivuruga taifa lolote ambalo unaona limevurugika amani, iwe Sudani, sijui iwe nchi gani, iwe Burundi, iwe Kongo, iwe wapi, waliotumika ni Wakongo wenyewe, waliotumika ni Wasudani wenyewe, waliotumika ni Wasiria wenyewe, waliotumika ni wao wao wenyewe kwa wenyewe, kwa maslahi machache ya watu wachache.
Ukiwa una kiongozi kwenye taifa lako akiwa amesimamia misingi na wananchi mnakwenda, hamubugudhiwi, mnaishi vizuri, mnafanya ibada zenu na biashara zenu, mnakwenda na mnalipa kodi vile ipasavyo, ni jambo la kushukuru Mungu. Nenda katika mataifa hayo tunayoita sisi yameendelea, nendeni mkaangalie kodi zao jinsi zilivyo juu. Kwenye hayo mataifa tunasema sisi hayo mataifa yameendelea. Mpaka kuna baadhi ya watu wanachukia kuishi huko. Sio baadhi ya watu, asilimia wengi wanachukia kuishi katika maisha hayo ya huko mnakoona nyinyi maisha ni simple. Nielewe kwa makini, hizo bima za afya katika taifa ambalo hii ni dunia nzima, hii ni dunia nzima, katika taifa ambalo bima ya afya iko cheap ni Tanzania. Duniani kote. Haya yote yanatokana na uongozi bora wa rais tuliye naye. Anaangalia kwanza uchumi wa watu wa hali ya chini, kwa sababu ili ukuze uchumi ni lazima uangalie wa chini yako hao, unawanyanyua vipi. Ndicho anachokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana akatenga zile 10%. Mwanzo hizi 10% ukitaka kuzipata zilikuwa na ukakasi mwingi sana. Rais akasema hapana, ili watu waweze kupata hizi 10% tuwanyanyue vijana wetu, tuwanyanyue wamama. Tena sasa hivi umri umeongezeka mpaka miaka 45 wanaume wanakopa mkopo. Unanifahamu? Wamama, watu wenye mahitaji, watu walemavu. Unanifahamu? Hizi 10% zitakwenda kuwanyanyua kuweza kufanya miradi mingine, kufanya miradi kwa ajili ya kuweza kujiendeleza kwa kipato. Nchi gani niambie inayokupa fursa ya kufanya mambo hayo? Niambieni ni nchi gani? Jamaa, tunapokuwa tunailaumu serikali, tuangalie na wema ulioifanya serikali. Hapo Kenya tu ndugu zetu, mimi nitawataja kwa sababu ni ndugu zetu, jirani zetu. Je, wana 10%? Mimi sijai kusikia, sijui. Nataka mnifahamishe. Ipo? Na kungekuwa na 10%, wale vijana wa Gen Z, Gen Z wanajiita si Generation Z, si generation gani, wangefanya zile vurugu. Tanzania tupendwe vipi? Lazima tujitafakari. Tunapoamua kumchukia kiongozi, tuwe na sababu za msingi za kumchukia kiongozi. Tunapoamua leo tunamchukia kiongozi, elezeni sababu za msingi za kumchukia rais wetu. Tusiwaige kina Polepole, tusiwaige kina Gwajima, tusiwaige na watu wengine wenye sifa kama hizi. Tusiwaige kina Tundu Lissu. Kina Tundu Lissu wao wanachohangaika ni ugali wao, wanahangaikia ugali wao. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, najaribu kuyazungumza haya angalau tuone, je, serikali yetu kweli haitusaidii? Jibu, serikali yetu inatusaidia, ila tatizo liko kwetu sisi wenyewe wa Tanzania. Baadhi yetu, sio wote, tuna tatizo sisi wenyewe. Tatizo letu kubwa hasa ni lipi? Tufahamishane hapo. Tatizo letu kubwa, tulipowekewa 10% tumekuwa ni changamoto nzito sana ya urejeshaji wa mapato, yani wa ule mkopo. Mimi najua vikundi kama vitano hivi vya bodaboda, vikundi ambavyo vilikuwa na msimamo sana. Nyinyi mkisema watu wafaidike na serikali hii, mnachuma dhambi kubwa sana mbele ya Mungu. Mtu akikupa japo kidogo tu, ni chako kile kile, ushanifahamu? Ukipewa japo kidogo tu kitu, shukuru Mungu. Umemkuta kiongozi mzalendo. Angekuwa kiongozi mwingine, hizo 10% asingezitoa na usingemfanya chochote. Lakini pita katika vijiwe vya bodaboda, pita katika makundi ya kina mama, watu wamenufaika, au waambii lolote, waambii chochote juu ya mapenzi yao na rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni rais wetu Daktari Mwalimu Rais Samia Suluhu Hassan. Huyu ni mwalimu. Tunapozungumza mwalimu, ni mwalimu wa falsafa mbalimbali za kimaisha, za uchumi. Ukitaka kujifunza maisha, muangalie Daktari Samia Suluhu Hassan, utajifunza maisha. Hatuzungumzi lengo la kusifiana tu, mimi ninazungumza ninachokiamini. Hata ukinichukia, nichukie wewe tu, nichukie wewe tu. Bora chuki za rais nihamisheni mimi, msimchukie rais, nichukieni mimi. Rais mbona anafanya mengi makubwa mazuri, lakini wengi tumekuwa ni watu wa kulaumu. Hoja yangu ya msingi leo niulize Polepole, Ni sababu zipi za msingi zilizomfanya anyanyuke aendelee kuzungumza yale maneno? Huyu huyu ndiye aliyekuwa anaipindisha katiba ya chama huko kwenye chama kipindi hicho, mpaka wenye naweza kusema wenye chama, mpaka Watanzania ambao wanachama wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanasema sasa huyu mwenezi anakutupeleka siko. Usifikiri watu walikuwa wanafurahia ila changamoto, watu wengine hawezi kupingana na utawala wa Polepole, ulikuwa huwezi. Ukipingana na utawala wa Polepole, unajua. Sitaki nizungumze mengi. Leo Polepole ana hoja gani? Anaposimama hadharani ana hoja gani? Kwa sababu sawa sawa anachokifanya Polepole ni sawa, amevaa nguo, amevaa dira, afu ndani hajavaa nguo, ina maana analinyanyua lile dira. Maana yake ni nini? Anajitukana mwenyewe. Ndio maana unaambiwa akili za kuambiwa changanya na zako. Ndugu yangu Polepole, unajitusi mwenyewe kwa sababu wewe ingekuwa kama si kiongozi ulikotoka, umekuwa kiongozi wa chama, ukatoka ukaaminiwa, ukawa kiongozi wa serikali. Unajua attention yake kubwa ni kwamba aaminike kwa kuwa yeye alikuwa mtumishi. Binadamu yoyote, ndio maana Mungu huwa anachukia sana, yani mtu asiyetunza kiapo. Polepole kala kiapo, siri za serikali zitabaki kuwa siri za serikali. Jukumu lake ni kwenda kuwahudumia wananchi. Anaposema kwamba hajatoa siri ya serikali, ni kweli? Jibu tayari. Tayari yeye anachanganyikiwa na komenti za mitandaoni. Ajifunze kwa watu wa Chadema. Katika mtu ambaye alikuwa anapewa komenti za matumaini kila uchwao ni Tundu Lissu. Katika watu ambao wanaongozwa kutukanwa nchi hii, sisi tunamtetea Rais Samia, hususan mimi ninaongozwa kutukanwa. Ukienda nenda kagugo, ni mtu gani anayeongozwa kutukanwa mitandaoni katika watu, katika upande wa kisiasa? Utasikia bwana Ahmed Kombo, ninatukanwa lakini sichoki. Tusi alinitoi roho, ili tusi halinitoi roho, na hata ukinitukana natetea maisha yako wewe unanitukana mimi. Sitaki nikuingize kwenye mkumbo wa watu wenye nia zao za siri. Ni bora tuzungumze ya kwetu. Na imani tunafahamiana vizuri tu. Kwa hiyo Polepole kajivua nguo. Gwajima hakuwa na status kubwa kwa sababu ubunge wenyewe wa zawadi. Ubunge alipewa wa zawadi. Na Dr. John Pombe Magufuli alimweka Polepole, alimweka Gwajima kwa lengo apate status, yani starter, mpaka sema starter, apate starter angalau watu hao kidogo wenye kupinga pinga tuone watafanya nini. Tumekuja kugundua asilimia kubwa wanaokipinga Chama cha Mapinduzi si wazalendo, si wafanyakazi, bali ni watu waliojaliwa midomo ya kuweza kutukana tukana serikali yetu. Tumemwona Polepole kapewa jukumu kulitumikia taifa, hakuna cha maana alichokifanya. Tumemwona Gwajima leo, muulize kutokana na uongozi wake ni watu wangapi wamefaidika kutokana na Gwajima? Hakuna. Kutokana na uongozi wake Polepole, ni vijana wangapi wamefaidika kutokana na uongozi wake? Vijana wangapi wamepata ajira? Jibu hakuna. Kungekuwa na vijana leo tungemuona wanamtetea Polepole, wanajitokeza. Jibu ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, mimi Kombo si kana kwamba namchukia Polepole, si kana kwamba namchukia Gwajima, si kana kwamba namchukia Lissu. Ninawaeleza ukweli. Daktari Samia Suluhu Hassan, waacheni tumpe sifa yake. Kweli binadamu, kila binadamu ana changamoto zake, ana udhaifu wake, kwa kuwa ni binadamu. Lakini leo hii tunamuona rais wetu. Mimi leo ukiniuliza Kombo, katika utendaji wa serikali wa Daktari Samia Suluhu Hassan, hususan Rais Samia, wewe anakukwaza wapi? Jibu, mimi binafsi sijaona anaponikwaza. Kwa nini kazungumze unafiki, nikazungumze kitu ambacho sikijui? Mimi hanikwazi. Mimi binafsi hanikwazi.
Likienda kwa watendaji wa chini, ina maana watakaofanya uzembe ni hao watendaji wa chini, sio rais. Uzembe kafanya mtu mwingine, unataka umsingizie rais? Kwa mimi nizungumze tu kwamba nimpongeze rais wangu na nikuombee Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema, uendelee kufanya kazi iliyotukuka. Mungu atakulinda rais wangu. Tunakupenda sana Watanzania na tunahitaji taifa letu liendelee kuwa na amani. Na hawa watu wanaojaribu kuleta chokochoko waanikwe hadharani. Wakishaanikwa hadharani watakuwa hawana sura zao pa kuziweka. Mwisho wa siku wataona aibu. Kama kuna watu walikuwa wanawatuma, mwisho wa siku watasema jamani, walikuwa wanatumika kina Polepole, watasema tu walikuwa wanatumika vibaya kina Polepole. Wasituharibie taifa letu Polepole, wala Gwajima, wasituharibie taifa letu. Kama kuna watu wanawatuma waumbuliwe. Wakishaumbuliwa watakuwa na adabu na wewe, yani akionekana ni mtu ni mhaini, sheria ishike mkondo wake. Kama hatuwezi kunyoa, tusinyonge, awekwe tu ndani hata miaka 25 kama aliyotaka Tundu Lissu, akae tu. Tunachohitaji sisi watoto wa maskini, sisi walala hoi. Napozungumza hivi mimi sina hela, niwaambie tu ukweli, hali yangu naijua mwenyewe. Msije mimi nilipo hapa, nimekaa hapa nilipo pesa, Mungu shahidi, thumma wallahi wabillahi watallahi, na hapa kwa imani yangu sijalipwa hata shilingi kumtetea rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni uzalendo wangu. Ndio maana ninachokizungumza, sizungumzi unafiki. Nazungumza kitu kutoka ndani ya nafsi yangu, kitu ninachokiamini mbele ya Mungu wangu kwamba rais wetu anafanya kazi. Usinilazimishe eti mimi ninachokizungumza sio sahihi, ila wewe unachokifikiria ambaye unaipinga serikali yetu ni sahihi. Abadan, haiko hivyo. Mimi nafanya kile ambacho ninachokiona kwangu kina faida na taifa langu. Nitaendelea kuitetea serikali yangu, nitasema, nitasema, nitasema mpaka pale Mungu atakapoamua. Hivi sasa Bwana Ahmed Kombo, stop. Kuamua kwa Mwenyezi Mungu huwa inakuja automatically tu. Mungu hakuandiki barua, inakuja tu automatically. Ila nitaendelea kuisifia serikali yangu kwa sababu inafanya kazi vizuri. Mimi niseme asanteni kwa kunisikiliza.